Ozalima new single track kutoka kwake Mbosso, Mbosso Khan. Mnakumbuka siku chache zilizopita niliwaambia kuhusu balaa la Mbosso mwenyewe. Siku za nyuma alitoa Room Number 3 na akatoa hizi nisho zake ambazo amezitoa, anaachia mwezi Mei, June pamoja na Julai, na ameanza na O, anakuja kufuatia na D mwezi unaofuata. Nikawaambia kwamba watu wengi mkasema kwamba O anaachia EP, anaachia album, lakini mimi nikawaambia no, Mbosso Khan anaenda kuachia single tracks kila mwezi, miezi mitatu kuanzia mwezi huu, mwezi ujao na mwezi unaofuata. Na watu wakawa wamebisha sana, lakini yote yote kwa yote, lakini imekuja kufahamika kwamba ukweli ni single tracks zimetoka na ameachia Ozalima hii hapa ikiwa inafanya poa na imepokelewa kwa mwamko mkubwa sana. Ukiangalia YouTube sasa hivi visualizer yake ina views takriban 100,000 na sehemu, na inazidi kuendelea na inazidi kupanda kwenye chati. Ukiangalia kwanza namna ambavyo amepromote mziki wake, unaona kabisa Mbosso kuna kitu anakijua kutoka kwa mashabiki zake, kuna kitu ambacho anaamini mashabiki zake wanakipenda na anakifanya. Tunafahamu Mbosso amekuwa ni msanii ambaye anaandika nyimbo za mapenzi sana, anaandika mistari mikali sana. Ukisikiliza Ozalima humu ndani, mzee wangu, kuna mistari ambayo imeenda shule shule kinoma. Yaani ni ngoma ambayo ukisikiliza mwanzo mwisho hauchoki, kuanzia melody, kuanzia mistari, kuanzia choice ya muziki ambayo ameiachia. Ukiangalia sasa hivi hakuna kopa ambayo ilikuwa limeachiwa kali kabisa, na amekuja ku take over na amekuja kuteka headlines zote. Bwana, big shout out kwako Mbosso. Japokuwa kuna kitu kimoja kuna watu walikizungumza hapo nyuma, lakini mimi nataka nikiclear vizuri. Kuna namna kweli wasanii wanakuwa wanafanya sio vizuri, japokuwa ni namna nzuri ya kupushi muziki, lakini sio vizuri sana. Ukiangalia siku ya jana kabla ya Ozalima kuachiwa officially, kuna teaser ilipanda, ni kama intro fulani vya nyimbo ya Ozalima. Ilikuwa tayari inaonyesha melodies, inaonyesha beat, inaonyesha pia verse za muziki. Kwenye hii kitu kweli for sure ni kama namna fulani hivi inapunguza uzito wa nyimbo. Watu tayari tushajua unaachia ngoma, tushajua tayari unaachia single track. Kutupandishia ile video ya nyimbo kuna namna inapunguza sisi attention yetu kwenye muda ambao utaachia officially, ile ni video au iwe ni audio. Inapunguza hamasa yetu ya sisi kwenda kwenye platforms za kukupatia wewe pesa, kama ni Spotify, kama ni Apple Music, kama ni Audiomack au YouTube. Inapunguza sisi mwamko wetu wa kwenda kule. So kwa wasanii inabidi basi tumeshajua wewe ni msanii na tunakuamini. Mfano kama Mbosso, sisi tunamuamini sana, tunaamini anaweza akatoa kitu kibaya. So hakukuwa na haja ya kutupatia intro, licha ya kuwa hajafanya vibaya sana. Intro ni kali, pia nyimbo ni kali. Big shout out kwako, lakini kuna cha kujifunza hapo ili tuweze kuteka mashabiki zetu, au sio bwana? Niambie hapo hivi kwenye Ozalima ni verse gani kali ambayo wewe umeipenda na unaenda kumwimbia Ozalima wako? Unasikia kuna sehemu pale hivi anasema kwamba walinzi wa Ozalima kuna Rambo yuko pale hivi. Sasa verse gani wewe ambayo unaipenda kutoka kwenye Ozalima? Niambie hapo chini kwenye comment. Bwana Mbosso, big shout out sana. Mimi naitwa Brother Mento. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner kutoka hapa hapa CWB Cawabe Media.